Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Endelea na darsa ya kitabu cha Bulughul Marami min Adillati al-Ahkami, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi. Tuko katika kitabu Talaqi, babu li'ani. Naam, asema al-la'natu al-khamisatu wajibatu fil furqati wal iqabi. Maana yake ile mayamini yale matano, akisha kusema mtu yale manne, baki lile la tano. Ikiwa yule mume asema kwamba yale mayamini yake ya manne yale yote yale, anasema kwamba ni katika wale wa kweli. Asa lile la tano anasema laana Mwenyezi Mungu imshukie ikiwa yeye ni muongo katika wanaosema. Sasa ndio hii hapa, asema laanatu khamisa wajibatu fil furqati wal iqab. Akilitumia la tano hilo akasema kwamba laana Mwenyezi Mungu imshukie ikiwa katika wani waongo na akawa ni mwongo, mafahamu eh? Basi yatapatikana mambo mawili. Ndio anasema wajibatu fil furqa, itakuwa lazima afarikiane na mkewe. La pili, iqab, mateso yatakuja kumpata kwa sababu yeye ni muongo, ikiwa ni muongo eh? Kama si muongo basi yoyote ile itakuwa kaleta ushahidi na pia kaepukana na hadi al-qadhfi. Ikiwa mkweli itakuwa kwa kuokoka na ushahidi yale mayamini yake manne yale kama shahidi, kila yamini moja kama shahidi mmoja makamu yake, sawa. Na la tano lile itakuwa limemnusuru yeye yote yale, limemnusuru kwamba asipate iqab ya hadi al-qadhfi. Sababu huwezi kusema mtu akamwambia mkewe wewe umezini au mtoto umeniletea si wangu, ndio itabidi afanye mambo haya ili epukane nayo yule mkewe. Sasa anasema wa an ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inatokana sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, amara rajulan an yadaa yadahu inda alkhamisati ala fihi, alimwamrisha mtu kuweka.
Au tumezidi, tumeshuka hiyo ya juu yake tumeshuka.
Naam, naam, ala
An Sahal ibn Sa'd,
tuko wapi jamani?
Sahal ibn Sa'd.
Hadithi ya kabla sio?
Baada ya hiyo ya chini
Tunashuka chini yake sio? Hiyo tushaisoma. Hiyo nilisoma mimi, tumeshaisoma au bado?
Bado tuko ya juu yake.
Naam.
وعن سهل.
An Sahal ibn Asad.
Hiyo hadithi mbona sioni huku tumesoma wan Anas radhiallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala absiruha fa in ja'at bihi abyada thabitan fa huwa li zawjiha. Sawa, hadithi tumesoma.
Halafu tunasoma.
Haya, tunakwenda zetu mbele, hadithi ya mbele. Hii kwangu inaonyesha ni 1040 hadithi. Sawa? Inaonyesha ni hadithi ya 1040. Nakwambieni tu kila mtu anahesabu yake hadithi. Hiyo nakwambieni tu kwangu 1040. Hasa 1041 inasema wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara rajulan. Fahamu? Na huku katika Ibana, katika hii Ibana tu, nini? Ibana sio Ibana tu ahkam. Hii kwangu inaonyesha hiyo hadithi ya nyuma hiyo, kabla hiyo Ibn Abbas ni kuna hadithi ya 230 iliyosema an Anas radhiallahu anhu anna Nabii sallam qala abshiruha. Sawa. Baada hiyo imefuatia hadithi ya 231 wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma anna Rasulullah sallam amara rajulan. Hadithi asina babesha bagari. Wewe unasema kabla hiyo, wewe unasema ya mbele yake.
Mimi niko na Sahal ibn Sa'd.
Ndio hiyo basi, wewe unataka kurudisha nyuma. Haya, hiyo mbele sawa. Haya, wa an Sahl sio?
Naam,
Yapo. Wa an Sahl ibn Sa'd iko mbele sio nyuma.
naam, naam,
Al-i'tirafu bil-kadhibi ba'da al-li'ani. Mfahamu? Kukubali mtu kwa uongo aliosema baada ya kushaleta liani. Kaleta liani alafu mtu anasema anakiri, baba amesema uongo. Tupo? Naam. Wa an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu, natokana na Sa'd huyu ibn Sahl, Mwenyezi Mungu Sahl ibn Sa'd, Mwenyezi Mungu amniradhi, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amniradhi, fi qissati almutala'inaini, katika kisa cha watu wenye kulaaniana wawili, mume na mke, sawa eh? Qal, amesema falamma faragha min talaunihima, falamma faragha, zama walipomaliza, min talaunihima, kulaaniana. Maki yule mume akasema ikiwa yeye ni Mungu laana Mwenyezi Mungu mshukie, na huyu akasema kama mwanamke ikiwa yeye ni yule jamaa kama anasema ni mkweli, basi yeye akiwa katika uongo. Maki yule mwanamke, yule mwanamume aamini maneno yote, anasema yeye ni katika kweli. Yamini la tano kwamba ikiwa katika uongo, laana Mwenyezi Mungu mshukie. Huyu mwanamke huyu anakanusha yale maneno yote, anasema kwamba yule jamaa anakuwa ni mwongo. Ila tano anasema yeye ni katika kweli. Unafahamu eh? Na kwamba na laana ya mwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu zimshukie. Haya, qala akasema, qala amesema falamma faragha min talaunihima, zama walipomaliza kulaaniana, qala akasema yule jamaa, kadhabtu alaiha ya Rasulullah inamsaktuha, kadhabtu alaiha ya Rasulullah inamsaktuha, nimesema uongo mimi ya mtume wa Mwenyezi Mungu, inamsaktuha, nikimzuia nikakaa naye huyo mke, nisema uongo mimi. Fatalaqaha, akamwacha. Thalathan, akatoa talaka tatu, kabla an yaamurahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kabla kumwamrisha yeye mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Nasema qad madha al-kalamu ala hadha al-hadithi dhimni al-hadith al-awwal min bab al-li'an. Mfahamu? Anasema ametangulia maneno ya hadithi hii ndani ya hadithi ile ya mwanzo katika mlango wa li'ani. Kutoka mwanzo hadithi ya li'ani katika mlango huu tulikuwa nao hadithi ya mwanzo ya Ibn Umar ile radhiallahu anhuma, qala sala fulan faqala ya Rasulullah araita an law wajada ahaduna imra'atahu, ala fahishatin kayfa yasna'u in takallama takallama bi amrin adhimin wa in sakata sakata ala mithli dhalika falam yujibhu. Falamma kana ba'da dhalika atahu faqala inna alladhi sa'altuka anhu qad ibtulitu bihi fa'anzala Allahu al-ayati fi surati an-nuri fatalahunna alayhi wa wa'adhahu wa dhakkarahu wa akhbarahu anna adhab ad-dunya ahwanu min adhab al-akhirah. Qala la walladhi ba'athaka bil-haqqi ma kadhabtu alayha. Thumma da'aha fawa'adhaha kadhalika qalat la walladhi ba'athaka bil-haqq innahu lakadhibun. Fabada birrajuli fashahida arba'a shahadatin billahi thumma sanna bilmar'ati thumma farraqa bainahuma. Rawahu Muslim. Fi dhimni hadithi. Hadithi hii ilikuwa ni ndefu na tukaieleza kwa uzuri, hapo kila mtu atarudi hapa. Na hii ya pili kaja pia akasema qala lilmutalainaini, walimtatiza kweli Mtume sasa, akasema kuambia wale kulaaniana wawili, hisabukuma ala Allah, kila mmoja akaelekea hapo wala sema hesabu yenu nyinyi kwa Mwenyezi Mungu, ahadukuma kadhibu, mmoja wenu nyinyi wawili. Kaambia sio kaambia labda hapo, kasema mbele zao ahadukuma kadhibu, mmoja wenu nyinyi ni muongo, la sabila laka alaiha, una njia naye baada ushafanya liani, si mkeo tena, la sabila laka alaiha. Qala ya Rasulullah ma li, faqala, kumwambia in kunta sadaqta alaiha fahuwa bima stahlalta min farjiha, umesema kweli hayo uliyosema, bahari yako sidai tena, ushaingia naye ndani. Wa in kunta kadhabta alaiha, wa in kunta kadhabta alaiha fadhaka pia abadu laka minha, na pia ikiwa umesema uongo pia fadhaka abadu laka minha, manake imekalia mbali zaidi tena na mwanamke, kwa sababu ule uongo na pia ushastarehe naye pia tuko Haya, kwa hivyo hapa hii hadithi wa Sahli ni Sa'di, inatokana na Sahli bin Sa'di fi qissati mutalainain, katika kisa cha wenye kulaaniana wawili. Qala, amesema falamma faragha min talaunihima, zama alipomaliza kulaaniana, yani kila mmoja kuleta maamini yake. Qala kadhabtu alaiha ya Rasulullah, yule mmoja akasema mimi nimesema uongo yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu kumsemea huyu mwanamke, inamsaktuha, nikizuia nikawa naye. Fatalaqaha, akamwacha thalathan, akampa talaka tatu, kabla yamurahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kabla Mtume sallam kumwamrisha atoe yeye talaka, amwamrishe kwamba toa sasa, yeye katoa.
Si vipi akili yake? Si vipi? Sababu huku anamuuliza, huku anatoa jibu, anatoa talaka.
Hapana, maanake vipi hii yeye mwenyewe huyu kakiri kichwa cha habari hichi, mtu kakiri na ule uongo ule alosema, mfahamu Amekiri alitirafu bilkadhib baada liani shafa, alafu kakiri, mfahamu? Anasema kadhabtu alaiha Rasulullah inamsaktuha. Hii ini hii inashughulisha mimi, sijui hii ni ya tawkid, yani in amsaktuha, kadhabtu alaiha ya Rasulullah in amsaktuha, nimesema uongo mimi juu yake ya Rasulullah, mtu Mwenyezi Mungu, in amsaktuha, nikimzuia, pindi nikimzuia. Fatalaqaha, akamwacha. Kwa hivyo kutokumzuia akaona mwache, itakuwa kama hakusema uongo, mafahamu? Na fil hali liani ile peke yake ishapatikana furqa. Hapa mimi kidogo imenitatiza pala. Hii hadithi nitakuja kuitazama tena, nimepitia imenishughulisha hapa. Hapa ndio iliponishughulisha hapa kwenye in amsaktuha, na hapa kwenye sheria humu Hakutia kitu. Na nimetizama sherehe nyingine ile Albadru Abadu Tamam hakuitia kitu sherehe hii, Ibana ndo kama hakuitia sherehe, akarudisha nyuma kule kwenye hadithi ya kwanza, na pia haijanifungukia, lakini inshallah taala nitakuja kueleza Jumatatu ijayo. Hapa pamenitatiza hapa pale kwenye hii in amsaktuha, manake anasema kadhabtu alaiha, nimemsemea uongo mimi huyu ya Rasulullah, huyu mwanamke, mtume wa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
In amsaktuha, nikiwa nimemzuia, itakuwa nimesema uongo mimi kumwambia mwanamke. Sasa ile asio amesema uongo, fatalaka, akamwacha thalathan tatu, kabla an yaamurahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kabla kumwamrisha Mtume sallam. Na vipi amwamrishe Mtume sallam? Na wao washafanya liani, ile liani peke yake ishafanya furqa, unafahamu eh? Hiyo pia nyingine. Kwa hivyo kuna matatizo mawili hapa, ile kwamba vipi katoa talaka tatu kabla kuamrishwa na Mtume sallam, na washafanya mulaana, na pia vipi anasema kwamba mimi nimesema uongo pindi nikimzuia, ina maana akimwacha ndio itakuwa hakusema uongo. Na pia atamwacha vipi takishafanya maana liani, na liani ishaleta kwamba ni furqa. Hiyo pia tatizo limetatizo kwenye hadithi. Inshallah taala nitaifuatilia, nitakuja kutoa ufumbuzi wake wiki ijayo. Huku ya sheria hakuna kitu bwana. Wa an Sahl ibn Sa'd fi qissati mutalainain qala ay ar-rajulu, mtu huyo ndio aliyosema aliingia ndani ya liani. Lamma faragha min talaunihima kadhabat, anasema kadhabtu alaiha ya Rasulullah in amsaktuha fatalaqaha thalathan qabla an yamurahu Rasulullah sallam, muttafaqun alayh. Anasema taqaddama al-kalamu ala tahqiq al-maqam. Maneno yamenitatiza mimi hapa. Haya, tuende hadithi ya mbele. Ina mrati la taruddu yada lamisin. Kuna mtu sasa anamwambia Mtume salam, mke wangu arudishi mkono wa mwenye kudara, mwenye kumshika. Ina tawili tafsiri ya ihtimalaini. Wa an Ibn Abbas, natokana sana Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, anna rajulan, hakika mtu jaa ila nabii sallallahu alayhi wa sallam, amekuja kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Faqala, yule mtu akashtaki akasema, ina mraati, hakika mke wangu, la taruddu yada lamisin, la taruddu yada lamisin, harudishi mkono mwenye kugusa, mwenye kumgusa yeye, kumshika yule. Qal, Mtume sallam akamwambia, kharibha, mwache, maana talika, mpe talaka. Qala akhafu an tatbaha nafsi, mwenyewe alikuwa anampenda, anasema naogopa mimi shampa talaka kisha nafsi yangu ikaenda kumfuata huko aliko. Mfahamu, ikawa tena kafanya mambo ya zinaa na talaka kisha toa. Tupo. Qala fastamti biha, basi baki naye, starehe naye. Fastamti biha, starehe naye, kuwa naye. Kwa mambo ndo hayo kumbe. Ndio nafsi yako itakushawishi mpele umfuate huko aliko, basi kuwa naye. Rawahu Abu Dauda wal Bazzar wa rijalu thiqat rahmatullah alayhim, wapokea. Wa akhrajahu an-Nasa'i, pia Imam Nasa'i min wajhin akhar rahimahullah, njia nyingine kapokea Ali ibn Abbas radhiallahu anhuma, kutoka sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi na babake, bilafzi, kwa tamko hili, qala talliqha, baada ya kumwambia gharibha. Riwaya hii inasema talliqha, mwache. Qala, akasema la asbiru anha, nikimwacha sitoweza kusubiri mimi na huyu mwanamke, akili yangu yote kwa kwake, nimekufa kwake mimi. Maana yake unafahamu eh? Qala famsika, basi mzuie. Tunasema nimekufa kwako, yuhai, alafu anasema nimekufa. Basi ndo huyu. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, tukana sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwile radhi na babake. Qal, anasema anna rajulan, hakika mtu jaa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amekuja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema ina mrati, hakika mke wangu, la taruddu yada lamisin, harudishi mkono wa mwenye kushika. Qala gharibha, sema bilghaini almujama warrai wa ba'u muwahada Neno lina ghaini iliyokuwa na nukta, kisha re, kisha kuna be iliyokuwa nukta moja chini. Qala fi nihaya, amesema na kitabu cha Nihaya huyo mtunzi rahimahullah, ay abidha, mweke mbali huyo, yuridu talaka, maana yake anakusudia mpe talaka, sawa eh? Qala, akasema yule mtu, akhafu an tatbaha nafsi, nahofia mimi nafsi yangu sitamfuata huko aliko. Qala fastamti biha, ambastarehe naye. Rawahu Abu Daud wa Bazzar wa rijalu thiqat. Wa atlaqa alayhi an-Nawawi, al-Imam Nawawi kaachia maneno juu hadithi hii as-siha, kwamba hadithi imesihi, lakini naqala Ibn al-Jawzi, Ibn Jawzi naye kapokea an Ahmad ya mwanzo Imam Nawawi rahimahullah akasema hadithi imesihi. Huyu Ibn Jawzi naye kapokea kutoka kwa Imam Ahmad annahu rahmatullah alayhima qala, amesema la yathbutu ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadha albab shay'un, haithibiti kitu kutoka kwa Mtume sana katika mlango huu, yani kusahihi hadithi eh, walaysa lahu aslun, wala haina asili, haina asili hii hadithi. Watamasaka bihadha Ibn Jawzi, akashika na kauli hiyo huyu Ibn Jawzi, waaddahu fi almawdu'ati, akaihisabu hadithi hii katika hadithi za uongo. Almawdhu' hadithi ya uongo eh, almawdu'at hadithi za uongo. Ma annahu awradahu bisnadi sahihi, pamoja kwamba ameileta katika njia iliyo sahihi, sawa. Alioleta huyu nani Al-Hafidh Ibn Hajar sikasema rawahu Abu Dauda wal Bazzari wa rijaluhu thiqatun, mafahamu hiyo hadithi imekuja kwa njia iliyo sahihi. Sasa huku tena kumeingia kwiri. Wa akhrajahu an-Nasa'i min wajhin akhar an Ibn Abbas bilafzi talliqha qala la asbiru anha, amesema ameambiwa mwache basi, qala la asbiru anha, sitoweza mimi kusubiri na mke kuwa naye mbali. Qala famsikha, Mtume kumwambia basi mzuie. Ikhtalafu ulama fi tafsiri qawli la taruddu yada lamisin, maulama rahmatullah alayhim, ulama wamekhtalifiana katika tafsiri ya hili neno la taruddu yada lamisin, mwanamke huyu harudishi mkono wa mwenye kushika mwenye kudara. Ala qauleni, wamekhtalifiana kwa kauli mbili. Al-awwal, kauli ya kwanza, anna maanahu alfujur, maana yake ni fujur, mchafu. Wa anna, kwamba mwanamke la tamnau man yuridu minha alfahisha, hamzuili mtu yote anakuja kutaka kufanya zinaa naye. Huko nje tena watu wanamuita mama huruma, umefahamu eh? Yeyote anayekuja anamtaka basi anamhurumia. Haya, wa hadha qawlu Abi Ubaidi wal Khallal wan Nasa'i wa Ibn al-Arabi wal Khattabi, ni kauli za hao mabwana rahmatullah alayhim. Wastadalla bihi ar-Rafi, na ametolea dalili kwa kauli kama hiyo Imamu Rafi, ala annahu la yajibu tatliqu, si wajibu kutoa talaka man fasaqat bizina, kwa yule ambaye amefanya ufiski kwa kufanya zina, si wajibu. Idha kana rajulu, ikiwa yule mtu la yaqdiru ala mufaraqatiha, hawezi kufarikiana naye yule mkewe, kama tulivyosikia maneno hapo, au sio? Si wajibu. Nani maneno hayo anasema? Imamu Rafi, Sheikh al-Madhhab, kama Imam Nawawi, ndio al-Sheikhan, mashekhe wawili ndani ya madhehebu ya Imam Shafi, katika madhehebu ya Imam Shafi. Wakitaja Sheikhani katika fiqh ya Imam Shafi ni huyu Imam Rafi na Imam Nawawi rahmatullah alayhima. Katika hadithi wakitaja Sheikhani ni Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah. Tayib, basi hiyo katika hiyo tawili tafsiri ya kauli ya la taruddu ya dalamis, tafsiri ya kwanza ndio hiyo eh? Inaendelea. Naam. Wathani, kauli ya pili, annaha tubadhiru bimali zawjiha, ambayo mwanamke huyu, hii kama ndio imeelekea nzuri, anatupa tu mali ya mumewe, anatumia tumia, sawa. Vipi? Wala tamnau ahadan talaba minha shay'an minhu, Wala hamzuili yoyote aliyetaka katika ile mali kutoka kwake, aliyotaka shay'an kitu minhu katika ile mali hamzuili. Kaja mtu nyumbani, sijui nataka pesa, sijui na kuna pesa anatoa, nataka chakula, kuna chakula ndani ya nyumba anatoa, sijui nataka kitu gani anatoa, vitu vya mumewe vile, sawa. Na mwanamke akitoa vitu ndani ya nyumba bila idhini ya mumewe, yeye atapata dhambi na ule mume kwake itakuwa ni sadaka yake hivi. Unafahamu? Mume hataki kitu kitoke ndani ya nyumba, mke anatoa, mke atapata dhambi na kile kilichotoka itakuwa ni sadaka kwake yule bwana, na mke atapata dhambi. Tumesoma. Tayib. Wa hadha qawlu Ahmad wal Asma'i, hii kauli za mabwana wawili rahimahumullah. Wa naqalahu an ulama al-Islam, na wamepokea pia huyu al-Asma'i mpokea au wote wawili wamepokea kutokana na maulama wa Kiislamu rahmatullah alayhim. Wa ankara Ibn al-Jawzi ala man dhahaba ila al-awwali, Ibn Jawzi amekanusha au kama kukemea kwa wale waliokwenda ile kauli ya kwanza, ati yule mwanamke alikuwa ni akifuatwa akitakiwa kwa njia ya fahisha uchafu, azuii mtu anamshika, anasema haijaelekea hiyo. Kwa sababu gani? Mtume sana hawezi kumbakisha mtu ikiwa mtu anafanya uchafu. Tutasikia maneno mbele. Qala fi nihaya, amesema wa naam, qala fi nihaya, amesema ndani ya nihaya, wa huwa ashbahu bil hadithi lianna al-maana, na hii ndio imefanana na hadithi, imekuja kufanana mno na hadithi, lianna al-maana al-awwala, kwa sababu maana ya kwanza yashkulu ala dhahiri qawli ta'ala, inatia mushkila kwa ile kauli, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, juu ya dhahiri ya kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa hurima dhalika ala almu'minin, imeharamishwa ile kwa muumini, yani muumini hawezi kumuoa mwanamke aliyokuwa mzinifu. Unafahamu? Kama hivyo kwa mwanamke muumini pia kuolewa na mume mzinifu. Wa in kana fi maana al-aya wujuhun kathira, jambo katika aya mna njia nyingi. Qultu, As-San'ani anasema rahimahullah, nimesema alwajhu alawwalu, ile njia mwanzo ile ya kusema kufanya zinaa harudisha kitakiwa ule, fi ghayati min albudi, ile imekala mbali tena upeo kala mbali, bal la yasihu, bali haisihi lilayati, kwa ajili hii aya ilivyo. Wa pia waliannahu sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa Mtume sallam la yaamuru rajula, hamwamrishi mtu an yakuna dayuthan, abaki mtu kwa dayuthi, kwamba ati huyu mke akijiwa na mwanamume akitakiwa abaki yule mume dayuthi, akubali aridhie tu. Haijaelekea Mtume akubali jambo hili. Kwa hivyo huyu mama hakuwa mama huruma huyu. Kwa kauli kama hizi, hakuwa mama huruma huyu mama. Mtihani kweli kweli. Tupo waliannahu sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa Mtume sallam la yaamuru rajula an yakuna dayuthan, hamwamrishi mtu kuwa dayuth. Dayuth ni yule ambaye kakaa maharimu zake, ima mkewe, ima mamake au ndugu zake au banati zake, wanakuja wanaume ndani ya nyumba, anawaachia, hana khera, hana wivu, bali wengine hutoka sasa waacha watu wapate faragha. Huyo hatoisikia harufu ya pepo, anafanya mambo haya, harufu ya pepo hatoisikia, sina bali kuingia peponi. Balaa kubwa ile, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo fahamluhu ala hadha, kuichukua katika ile kauli ya mwanzo kwamba huyu mwanamke atakitakiwa kwa njia ya zinaa hamrudishi mtu, la yasihu, haisihi. Wathani, na hii ya pili, baidun, imekalia mbali, lianna tabdhira, kwa kuwa kule kutumia ovyo mwanamke, in kana bimaliha, ikiwa anatumia kwa mali yake, faman huwa mumkin, kumzuia mumkin, inawezekana. Wa in kana bimali zawji, ikiwa katika mali ya mume, fakadhalika, pia atazuiliwa. Wala yujibu amruhu bitalaqiha, wala mtume haiwezekani pia kumwambia basi mpe talaka, kwa sababu mambo yake ndo haya, anatumia ovyo mali yake au anatumia mali yako bila idhini yako, anatumia ovyo. Tabdhiri, mtu kutumia ovyo, sawa. Pia kauli ya pili za tafsiri zinakubaliana. Sanani huyo anasema huyo, wala yajibu amruhu bitalaqiha, wala siyajibu, haitakuwa wajibu kuamrisha kwake mtume kumpa talaka ile, ala annahu, kwamba lam yataaraf fi lughati, lam yutaaraf fi lughati an yuqala fulani la yaruddu yada lamis kinayat anil jawdi, kwa sababu annahu lam yutaaraf, haikujulikana fi lughati, kwa lugha, an yuqala, kusema hivi fulanu la yaruddu yada lamisin fulani, harudishi mkono mwenye kudara, kinaya ikawa kwamba ni kinaya, Anil jaudi, na ukarimu, hakuna katika lugha mpango. Kwa hivyo pia haiwezekani kutumika hapa tafsiri hii kwamba tafsiri ya pili kwamba yule jamaa alikuwa akitoa tu kila kifuata. Sawa, pia katika lugha hakuna msemo anasema huyu Sanani huyu. Fal aqrabu, basi ilikuwa karibu, almurad maqsudiu annaha, kwamba yule mwanamke sahlatul akhlaq, akhlaqi zake zilikuwa sahala nyepesi nyepesi, laysa fiha nufuru wa hishmatun, hakuna kwake ile kukimbia watu wajani, wa hishmatun, hakuna heshima, anil ajabi ajanib, na watu ajanib ambao wanaweza kuoana naye kama hamna kitu hicho. La annaha taati alfahisha, sio kwamba yule mwanamke akileta uchafu. Wa kathiru minan nisaa, na wengi katika wanawake, wa rijali, na wanaume, bihadhi almasaba, wapo katika hali kama hawana heshima wala hana kukimbia kwamba yuko na mwanamke ajnabii, mwanamke yani mwanamke yuko na mwanamume ajnabii au mwanamume yuko na mwanamke ajnabii, mfahamu eh? Wana kukimbia, yani wanahesabu kama jambo la kawaida, na fil hali naam. Kwa hivyo kasema hapa huyu Sanani rahimahullah, As-Sanani, fal aqrabu al muradu annaha sahlatul akhlaqi laysa fiha nufuru wa hishmatun, kwamba akhlaki zake zilikuwa sahali nyepesi nyepesi tu, maana sio mtu wa mikazo. Mambo vipi? Hakuna kwake kukimbia na hakuna heshima. Kitokea wanaume wajane, sio kwamba atakimbia ajistiri. Ana jambo la kawaida tu kukutana na wanaume wajane. La annaha taati alfahisha, sio kwamba yule mwanamke kileta uchafu. Wakathiru minan nisaa rijal, basi hivyo wengi katika wanaume na wanawake wako hivi hivi, bihadhi almasaba, katika hali kama hii. Malbudi min alfahisha, pamoja kukalia mbali na fahisha kwamba hafanyi zinaa, wako tu vipi, hali gani, jambo unazungumza tu, lakini haifai. Mfahamu tukaa pamoja kwa barazani, bali huku na wengine kwa barazani, sema nyumba za ng'ambo huku, nyumba nyingine una mtu na mkewe, na huku mtu na mkewe kwa barazani wanazungumza wenyewe, na jambo la kawaida. Alafu kuna ubeti huo, ubeti unasema usiofahamu. Alafu anasema walau arada bihi anna la tamnau nafsaha anil waqai, na lao ingekuwa amekusudia hivyo kwamba mwanamke hazuii nafsi yake kutokana na mambo haya, kufanya mambo ya zinaa. Huyu jamaa anaposema maneno haya min alajanib, na watu ajanib, lakana qadhfan laha, huyu mwanamume maneno aliyosema atakuwa kasema maneno itabidi apigwe hadi alqadhfi. Kwa nini? Kwa sababu mkewe akishikwa na mtu hamrudishi, anamshika. Je, tumefahamiana? Ingekuwa afanywe hadi alqadhfi, lakini hayakwenda huko maneno, na haiwezekani mtu amwambie basi mzuie abaki na awe dayus, anawaleta wanaume, wanakuja wanaume nyumbani kwake wanakuja kumchukua mkewe, haiwezekani. Kwa hivyo hazipo katika tafsiri zote mbili, ila tu kasema fal aqrab al murad annaha sahlatu akhlaq. Huyo mwanamke alikuwa tabia zake sahali sahali, haji hana mikazo kujikalia mbali na wanaume, mafahamu eh? Wale wanaume ajinabi zake wale. Haya, hapo ndio imekwisha hadithi. Tuzame huku fi kul hadithi, maana hadithi kuna maneno mengi ndani maana hadithi. Fi kul hadithi anasema jawazu an yashkur rajulu zawjatahu lilhakim. Hadithi inatufahamisha kwamba inajuzu kwa mume kumshtaki mkewe kwa hakim, lam yarshudhu fi amriha, liyarshudahu fi amriha, ili le hakim amuongoze yeye katika jambo lake yule mkewe, liyarshudahu, liyurshidahu fi amriha, liyurshidahu, yule hakim amuongoze huyu jamaa aliyopeleka mashtaka fi amriha, katika jambo la mkewe. Wakadha kullu man yathiku binushihi wa ilmihi, na kila ambaye anayemwamini kwamba ana huyu ana nasaha nzuri kwake na elimu yake ikamwamini, atamwendea ampeleke mashtaka kama huyu alivyomwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pia hadithi hii inatufahamisha jawazu wasfi rajuli au almar'ati bima fiha inda alhajati wadharura, inajuzu kusifu mwanamume au kusifu kwa mwanamke bima fiha, kwa kile kilichokuwa kwa huyo mwanamke, inda alhaja, wakati wa haja, wadharura, na dharura, inajuzu. Bwana huyu mwanamke bwana yuko hivi hivi hivi. Jawazu nushi lirajuli bitalaqi, In ru'iya anna dhalika aula, pia inajuzu kutoa nasaha kumpa mume atoe talaka ikionekana kwamba ile ndio aula. Eh bwana, mke bwana yuko hivi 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 bwana, ningeisha bwana, mambo anayofanya bwana hata sina raha bwana, basi mwache. Yule poa, hajasema kwamba anaona kwamba ndo atapumua, bora mpe talaka ndio itakuwa salama kwake. Sawa, najuzu, haitakuwa kama umechochea umefitinisha. Ikiwa wewe ulipo hivyo unamuona kwamba ushauri huo ndio mzuri, sio wale mashekhe wale wengine wale, mwache, mimi nitampa mke anaenda kushtaki mume yuko, basi nitamwambia kuache, afu yeye ndo anamhurumia kweli kweli, kisha yeye apate kumhurumia. Jawazu nikahi zania, pia hadithi hii inaonyesha kwamba inajuzu kumuoa mwanamke mzinifu, au ilbaqai maha, au kubaki pamoja naye. Inda baadhi man fasara alhaditha bidhalika, kwa baadhi ambao wamefasiri hadithi kwa hali hiyo, kama tulivyosikia ilivyofasiriwa, sio? Waqad madha alkalamu ala hadha fi awaili kitabi nikah, na hakika amepita maneno haya mwanzoni mwa kitabu cha nikah. Yataalafu anna taalluqa almar'i bizawjatihi ghaira maibin fihi, kule kufungamana mume na mke sio jambo ambalo likutiliwa aibu ndani yake. Mume kabaki na mkewe na mke ana vituko, haitahesabiwa kwamba aibu, ndio kapenda mwenyewe. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
Al-Fatiha.
Amin.